Wakati wowote kuanzia hivi sasa mchezo unataraji kuanza. Wachezaji wa timu zote mbili wako pale kiwanjani, kila mmoja kwa namna yake akimwomba Mwenyezi Mungu kuona namna gani ambavyo anaweza akamsaidia katika dakika 45 za kwanza na hata 90 kwa ujumla. Hapana shaka aina yoyote ile. Bila shaka ni tunataraji kuona ile hali halisi ilivyo. Mwamuzi huyo ni afande wa jeshi la magereza, gereza la Karanga pale Moshi, amepuliza kipenga kuashiria kuwa shughuli ndio imekwisha anza. Kwa majina yake anaitwa Fred Vitalis kutoka mkoani Kilimanjaro, na sasa ndio shughuli yenyewe ile rasmi ya mchezo namba 61 ligi kuu ya soka Tanzania Bara, mchezo ambao umekuwa na mvuto na cheza tena vizuri. Adeyum Ahmed Saleh jaza mpira, goal kick. Jaribio la kwanza, shambulizi la kuweza kupima uwezo wa mlinda mlango Vincent. Cheza bado hatari katika lango la poteza nafasi ile, nafasi adimu kabisa ambayo watakuja kuijutia pengine kwa namna moja ama nyingine. Ndaki Robert yule, Peter Pastor Atanas anawekwa chini na mpira ule unatoka nje, ni kona. Coastal Union kwenda juu kabisa unachezwa. Haya ni goal kick. Mpira mrefu unajibiwa vizuri kabisa na Bakari Mwanyento, center half wa timu ya Coastal Union. Matambi Ibrahim Ara, lakini wakawafunga Rovo Shooting. Adeyum tali mpira kona, alipima ule uwezo wa mlinda mlango Hashim Musa, kuja maridadi kabisa kule, anaondosha ule mpira kona, jaza na mimina kule, kuja moja kwa moja alikocheza unaondoshwa. David Mwasa, Isa Abushe, Abushe, Abushe kwenda kula, cheza mbali dadi, goalkeeper Hashim Musa, mlinda mlango madhubuti kabisa. Nilikuwa nikizungumza bwana kaka mhamasishaji wa Kigoma kile cha mashabiki wa timu ya Coastal Union miaka ile ya nyuma. Mimina kule kwenda tena, Hashim Musa anacheza cheza mpira, Amos Charles, Amos Charles jibiwa tena ule mpira bado. Abushe, Abushe, Abushe anachacharika chacharika. Adeyum Ahmed kata unajibiwa. Kanduru, Hamis Kanduru, taratibu bado wanajaribu kuangalia na kupanga mikakati madhubuti. Amekwisha fika David Mwasa, center half, nahodha mchezaji kiongozi kwa upande wa timu ya Mbao. Mpira unatolewa nje, narusha ule mpira sasa, jaza tena, chezo ule mpira unaondoshwa na David, jibiwa tena Adeyum, Adeyum Sale, Abushe kwenda unacheza, unaondoshwa na walinzi wa timu ya Mbao. Peleka tena maridadi Mohsin Maalima, natoka ule mpira utarushwa na lango la mwenzake mpaka hivi sasa si mabingwa wa zamani wa Tanzania Bara mwaka 1988. Jaza bora! Goal! Coastal Union wanaandika bao la kwanza. Wanasema kwa kila anayechezea kwao ni sharti atunzwe, kwa kila mchezea kwao ni sharti atunzwe. Ayoub Lyanga anawaamsha washabiki wapenzi na mashabiki wa timu ya Coastal Union kwa mkwaju wa mbali. Ayoub Lyanga, moja kati ya vijana madhubuti kabisa.
Anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Coastal Union, wanasema waja leo waondoka leo. Kinanda, Abubakar Kinanda kwenda tena, bado wanajaribu tena Coastal Union, lakini mpira unatolewa nje, kona. Adeyum cheza tena, goalkeeper Jaza na mimina kwenda tena kule, goalkeeper Hashim Musa anaweka katika himaya ya mpira ule, analazimika kuwa makini, ni indirect free kick ile, Ni lazima ule mpira uguswe. Peleka tena kule, anacheza goalkeeper Hashim Musa, kona, kona, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la Mbao. Jaza tena kule, gonga kule, bado anakuja moja kwa moja goalkeeper Hashim Musa anaweka katika himaya Mbao. Hassan Ali Hassan na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kwa wenyeji Coastal Union, vijana kutoka barabara ya 11 hapa jijini Tanga, wakiwa mbele kwa bao la kwanza, na Mbao FC wanalazimika kufanya subira, na huyo ndiye mfungaji wa bao la uongozi kwa Coastal Union, Ayoub Lyanga kwa mwaka 2014, Ali Kiba. Kwa wale wapenzi wa muziki wa dance watakumbuka ile usiteme bigijii kwa kalanga za kuonjeshwa. Wakati huo sasa, naam, tayari kabumbu imeanza, shughuli imeshakuwa pevu. Bila shaka ni aina fulani hivi ya burudani nzuri. Adeyum Ahmed Saleh, Ibrahim Johore, Johore Amos, maridadi kabisa. Abubakar Mfaume, Mfaume jibiwa tena, Said Hamis Hamim, jezi nambari 3, Jaza ule yule yule muuaji wa Simba, yule yule muuaji wa Simba Said Hamisi anaachia mkwaju mkali kabisa, ambapo wanakwenda kusawazisha timu ya Mbao, akimwacha mlinda mlango Hussein Sharif hasiwe na la kufanya. Moja kati ya mabao mazuri kabisa ambapo Mbao anasawazisha. Amim Abdul Karim Madhambi kapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao FC. Aghrab alipitiwa mwamuzi Alfred Vitalis. Awali alionyesha mpira uelekezwe katika lango la timu ya Coastal Union kabla hajabadilisha maamuzi yake. Anakwenda Coastal, shuti mtoto, shuti hafifu, goalkeeper itazaa matunda kwa kiwango gani? Jaza mimina kule, toka goalkeeper ule mpira natoka, utarushwa. Anaambiwa ni kona ile, mpira ule ukisha toka kabla hajauondosha. Chezo ule mpira wa chini chini, lakini gonga tena, hakuna mchezaji yote ambao jaribu kwenda tena. Jeran haraka haraka, Abushe Isa, Ayoub Lyanga, goal kick, goal kick. Shambulizi zuri kabisa, anakonga nyoyo za mashabiki. Adeyum Saleh, Said Hamis, Vincent Filipo, Filipo tena kwa bado kataa, anasema Amos Charles, Said Jairan, Toa pasi ovyo kabisa. Kasanga, Hussein Kasanga, Said Jairan anacheza madhambi. Center half Mwangosi, jazwa mpira mrefu na kwenda nje, goal kick. Kiasi ya dakika 70 hivi. Hassan Ali tolewa mpira nje na ni goal kick. Kona inapigwa kuelekezwa lango la Coastal Union. Kona maridadi kabisa, cheza goalkeeper Hussein Sharif. Kona nyingine, kona nyingine inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Coastal. Sharif Daki Robert, kona tena kwenda tena, gonga kule, unacheza ule mpira, kona nyingine. Kama tungekuwa tunatangaza kwenye radio tungesema hii ni kona shiza. Kona tatu mfululizo Mbao kuna kitu bila shaka wanakitafuta katika dakika hizi za mwisho mwisho. Mara hii amepiga kona ya ovyo pengine kuwahi kutokea. Wanasema mgema akisifiwa tembo litia maji, misemo ya watu wa pwani. Vincent Filipo taratibu, Pastor Atanas Pastor. Haya, unaweza ukakosa mke pengine kutokana na aina ya mshenga unayemtuma. Atanas Pastor alikuwa katika harakati za kutaka kwenda kumuona mlinda mlango Hussein Sharif, akakanyaga ule mpira akaanguka yeye mwenyewe na kujipotezea mwenyewe ile plani ya kutaka kwenda. Hao ndio wale mashabiki wenye wazimu na mpira. Sasa hii kama itakuwa sio ngoma ya Mdumange, labda kitakuwa kile cha Uruguay. Hawa ndio wale mashabiki wa kweli, hawana haja ya kuangalia mpira, matokeo mtawahadithia hapo baadaye, lakini kwanza wanatimiza moja kati ya yale majukumu yaliyowaleta. Na hawa ambao unawaona upande mwingine huku, hili ndio jukwaa la African Sports, jukwaa ambalo mara nyingi hukaa hasimu wa timu ya Coastal Union. Kwa wenyeji wa Tanga hapa, timu hizi mbili zina uhasimu hata kwenye barabara. Coastal Union wako barabara ya 11, African Sports barabara ya 12. Ilikuwa ni vigumu kwa miaka ya nyuma upande mmoja kutoka barabara ya 11 kwenda barabara ya 12 bila sababu maalum. Ayoub Lyanga. Alikiba sasa yale mawani yamekuwa mazito. Bila shaka yamekuwa yanamletea kero, hawezi kuona vizuri na dakika zikiwa zinazidi kuyoyoma. Musa mlinda mlango huyu wa timu ya Mbao FC anajaza mpira mrefu juu. Pastor Atanas, Pastor Atanas, hatari katika lango la Coast, wanapoteza nafasi ile. Hazipatikani mara mbili nafasi kama hizi kiwanjani, hazipatikani mara mbili nafasi kama hizi kiwanjani, lakini makosa ya walinzi wa timu ya Coastal Union. Deogratias Anton, ama kweli kisicho riziki pia huwa akiliki. Cheza Mgeta, Amos Charles, madhambi, na wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbao FC, Mgeta yule Hussein Sharif. Mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Mbao FC wanaendelea kubaki kileleni kwa kujikusanyia point 8 baada ya kupata point moja muhimu. Huyo ni mfungaji wa bao.
Kocha Amri Said, bila shaka yote sare hii imekufurahisha zaidi.
Sare imenifurahisha kwa sababu Coast wamecheza vizuri kama tulivyokuwa tumejipanga. Wao wamekuja vizuri, wamepata goli, sisi tumesawazisha. Mimi nashukuru nimerudi na pointi yangu moja ambayo nilikuja nayo. Kwa hiyo nasema mchezo umeisha, pointi moja kwangu si haba, imenitosha. Kwa hiyo naenda kujipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa, naenda kucheza na Ruvu Tanzania JKT.
Naam, kwa kiufundi tu mwalimu, muonyesha kwamba vijana wako vizuri, wanatengeneza nafasi nyingi licha ya kwamba pia kuna makosa ambayo yanajitokeza katika kutumia nafasi hizo. Ili kwa kuweka katika mchezo wa leo umeliona namna gani hasa?
Ni kweli wachezaji wangu walikuwa wanatengeneza nafasi. Lakini kwa kweli game ilikuwa ngumu kwa sababu game ilikuwa ina speed, na kama ulivyoona Coast sio timu mbovu, imesajili vijana chipukizi ambao wana speed, wanashika maelekezo na wamecheza vizuri sana. Lakini mimi nasema mapungufu ambayo nimeyapata mengine niliwaeleza hata vijana wangu kwamba uwanja wa Mkwakwani ni mzuri, lakini una matatizo kwenye kucheza. Kwa hiyo sio mbaya. Game tumepata point moja, sisi kama Mbao tunashukuru Mungu. Coast walicheza vizuri kwenye hii game.
Asante sana.
Asante.
Naam, lakini Mgunda, katika mchezo wa leo ukianza kutazama kwa asilimia kubwa ulianza kupata bao timu yako, lakini kipindi cha pili tu kinaanza wakasawazisha. Nini hasa kiufundi ilikuwa tatizo?
Ni kweli sisi tulipata goli mapema sana na tulicheza vizuri sana first half, lakini second half uzembe wetu ndio umetuponza. Uzembe wetu, makosa ya defenders walichelewa kwenda kuclear ule mpira ule, na mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukifanya makosa basi watu wanakuadhibu kwa makosa yako. Kwa hiyo tumefanya kosa na tumeadhibiwa.
Mwalimu, kuna nafasi ambazo zilikuwa za wazi kabisa, kama dakika za mwisho unaona kabisa kwamba mchezaji anatakiwa kufunga, lakini mpira unabaki nyuma. Ni fiziki au ni nini hasa?
Kuna kipindi unafika mwalimu unafundishwa, unafika nje, inabaki mchezaji mwenyewe. Hasa ukiona vitu kama vile matatizo ya kiuchezaji ni umakini tu, watu walipoteza umakini, kufika mahali kwamba sehemu ya kuwa utulivu mtu anakuwa bado anapapara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviona, na hasa ukiangalia vijana wangu ni vijana wadogo ndio kwanza wanaanza kucheza ligi kama hii hapa, wana mapungufu mengi sana. Kwa hiyo kila wanavyocheza na mimi napata jinsi ya kuelekeza kutokana na makosa wanayoyafanya.
Uwanja wa nyumbani kutoka kutumia vizuri kama hivyo, unatoa sare na kutopata matokeo pengine chanya ambayo ndio unakuwa na faida kwako, ina maana gani?
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, that's a football. Mahali popote unapata matokeo. Sisi tumekwenda kushinda JKT Ruvu kule Ruvu Shooting. Kwa hiyo ukijiandaa vizuri, ukiwa vizuri na ukitengeneza nafasi nzuri kuzitumia, unashinda kokote tu.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Sawa. Mashabiki walikuwa wanatamani sana kumuona Alikiba. Nilikuwa nikikaa kule wananiambia kwamba Ali ndo tumuona akicheza, Ali akitaka kucheza. Lini hasa utakata kiu ya mashabiki kuona wewe ukiwa pengine kwa mfululizo ukicheza mechi kadhaa?
Hivi karibuni, kwa sababu wanatakiwa kujua kwamba mpira ni kama hesabu, umeelewa? Na hesabu ina kanuni na njia, umeelewa? Kwa hivyo ni lazima hizo njia uzijue vizuri, ukopi na timu, mcheze ile kitimu zaidi. Hiyo chemistry lazima ipatikane ndio niweze kuonekana uwanjani.
Na hii ni pendekezo la mwalimu kwamba uendelee kuanza kusubiri ile chemistry iwepo, au mwenyewe unakuwa muda wako hujapata wa kutosha zaidi kwa ajili ya kutumikia kwenye mazoezi, kwa sababu najua kuna shughuli nyingine ya muziki.
Pendekezo la mwalimu ni kwamba ana understand kitu gani ambacho mimi mwenyewe nasema. Ni kweli mimi mwenyewe binafsi nashindwa kuanza kwa sababu nataka nikiingia watu wajue kabisa kama mimi ni mchezaji mpira. Sio kwamba niingie tu ili mradi nionekane kwamba Ali mkuja hapo nini na vitu kama hivyo. Ningependa nionekane kwamba ni mchango mkubwa katika timu, nisaidie, umeelewa? Na vile vile mpira ni mchezo ambao wa kupambana. Ukiwa unaingia bila mazoezi unaweza ukaumia, ukafanya nini, unaelewa vitu kama hivyo.
Hamu ya kufunga kwa Alikiba. Okay, Alikiba, nataka nijue ulikuwa jukwani ukishuhudia, pengine ulikuwa unaona kwa ukaribu zaidi makosa kadhaa ambayo yanajitokeza. Ni kipi hasa ambacho umekiona na ungependa kirekebishwe kwenye kikosi cha mwalimu hasa katika mchezo wa leo?
Unajua mpira una matokeo matatu. Kitu ambacho nimeona ni kwamba ile mentality change tu katika game ndio unaweza ukafungwa, hata kama uko vizuri unaweza ukafungwa kivyovyote. Kitendo cha wao wakibadilisha mpira dakika 0, dakika kama 3 hivi ukiwa mnawashambulia watu, watu wanakuwa wanaingiwa na hofu. Sasa ile hofu ndio huwa haihitajiki wakati wa kucheza mpira. Unatakiwa ndio maana watu wanahimizana kwamba calm down, waweze kucheza mpira ambao wamefundishwa na mwalimu. Umeelewa? Ile kupanic ndio hakutakiwi. Lakini timu yetu iko sawa. Wanacheza vizuri, wanacheza kuzingatia mafundisho. Lakini mpira ndio una tabia hiyo tu. Ukiona kwamba unashambuliwa, una panic. Ukipanic watu wanachukua advantage, wanaanza kufanyaje? Ukicalm down unakuwa unajielewa, unacheza kwa defense, unacheza kwa kuelewa, kucheza katika mifumo ambayo inatakiwa, lakini sio kupanic.
Sawa, huyo ni mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya Coastal Union, lakini pia ni mchezaji Alikiba. Asante sana.
Thank you so much.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.